Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview. Niko na Dr. Sulle, mwamba kabisa. Pia naye mastori mengi sana leo. Shehe, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alijawahi kukataa kabisa koti lolote linalokaa kwenye mwili wa Dr. Sulle.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa umbo linalokubali mavazi.
Lakini mimi binafsi nawashukuru wake zako kwa maana wanakuandaa vizuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, hilo ni jambo kubwa kwa sababu ukiona mwanamume yoyote ana mafanikio, basi tambua nyuma yake kuna mwanamke anayejitambua.
Yeah?
Naam, ukimuona mwanamume yoyote ana mafanikio, basi tambua nyuma yake kuna mwanamke ana mafanikio anayejitambua. Kwa sababu mwanamume anahitaji utulivu katika kupanga na kuyaendea mambo. Anapokuwa na mwanamke ambaye ni zima moto, anamtoa katika leri. Lakini akiwa na mke ambaye anatambua wajibu na majukumu yake kwa mume, anapunguza stress za maisha ya mume na hivyo kumfanya mume kupanga mipango mingi yenye mafanikio ambayo inaweza kuwa na matokeo chanya kila mara.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya usitoke nyumbani wake zako wakasema huwezi kuondoka kwenda sehemu yoyote, kwenye riziki, kwenye kazi, kwanza hapa nyumbani wajiridhishe na mioyo yao?
Kabla nikiondoka nyumbani bila kunywa chai. Yaani hawezi kubali niondoke nyumbani sijala. Hata iwe saa 11 alfajiri, sharti kwanza nile ndo ataniruhusu kwenda. Kwa sababu wao wanaamini mi mvivu wa kula. Nikiwa busy nakosa muda wa kula. Kunaweza kukaa tangu asubuhi mpaka jioni sijala. Na pesa nayo, lakini muda unanigharimu, nakosa muda. Kwa hiyo huwa hawakubali niondoke bila kula. Angalau watengeneze kama ni sausage, mayai kidogo, matunda, labda supu nile, alafu ndo nitoke.
Unavimba sana mwamba.
Kidogo kidogo, alhamdulillah.
Wake zako ni wanawake wa namna gani ukitaka kuwaelezea kwa kifupi tu?
Wanaofuata maadili ya dini ya Kiislamu. Ndio Kiswahili kizuri. Yaani maneno hayo tu yanatosha.
Hongera.
Asante.
Tumeona ukaribu wako na Abdulrazaki pamoja na Diva, na nikasikia na tetesi zipo mtaani kwamba ingewapendeza wao Diva pamoja na Abdulrazaki ungepiga dua kuhakikisha kwamba ndoa yao haiwezi kuvunjika, mnaiweka sawa sawa. Umeanza kufuata hiyo michakato kuhakikisha kwamba marafiki zako hawa unawapigia dua ili wasiweze kuvunja ndoa ambayo sasa hivi Diva anaiomba talaka kwa udi na ubani?
Sitaki kulizungumza sana kwa undani jambo hili, lakini kitu ambacho nafahamu mimi, Diva anampenda mume na mume anampenda mke. Ndio ukweli ulivyo. Yaani wale watu wawili bado wanapendana sana. Abduli anampenda sana Diva na Diva anampenda sana Abduli. Alafu kubwa zaidi, muungano wa ndoa yao una dua ya mzee mwenye karama mbele ya Mwenyezi Mungu, Mzee Salum Darwesh Mtimkavu, yule mwamba sana kwa dua, sio mtu wa kawaida. Ninajua historia huko alikotoka na ni miongoni mwa watu walionilea mimi katika dua. Niliwahi kusema wakati fulani, wakati tunakwenda hija mwaka 2008, nilikuwa na mzee Darwesh Mtimkavu. Wakati tunaingia mikati, tunatoka Madina tunakwenda Maka tayari kwa ajili ya kuhiji siku ya mwezi 7 Ramadhani, yaani mwezi 7 Dhulhijja. Wakati tumefika mikati, wakati tunaleta tanbia zile za kumtaja Mwenyezi Mungu, Rabbeka Allahumma rabbeka innal hamda laka wal mulk la sharika laka. Hayo tuliyasema mimi na Darwesh Mtimkavu kwenye basi wakati tunaelekea Maka. Na hata tulipokuwa safarini, ndio alikuwa shekhe ambaye anatoa elimu kubwa sana katika timu yetu, kwa sababu nakumbuka wakati wetu tulisafirishwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndio ilikuwa safari yetu. Lakini kubwa zaidi, hata wakati mimi napata fursa ya kuongea Mina, viongozi waliponichagua nitoe hotuba Mina, Mahala patakatifu kabisa hapo, ni washehe wachache wanapata fursa ya kuzungumza. Mwaka 2008 mimi nilizungumza kwa mabanda yote yanayozungumza Kiswahili yaliyosafiri kwenda hija. Sheikh Darwesh Mtimkavu mapema aliniambia nini nikiseme wakati nataka kuzungumza na hadhira. Hiyo imenisaidia sana kufanya speech ambayo ilitengeneza nyoyo za watu, iliwapa watu hamasa ya hija, na kwa mara ya kwanza 2009 idadi ya mahujaji iliongezeka Tanzania kwa ile hamasa niliyoifanya pale na niliyoifanya baada ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu mzee ana dua na karama, na mimi naamini wale aliwafanyia dua hawezi kuozesha bila kuwafanyia dua. Sasa dua ile inaweza kuchukua muda sana kuwafanya wavunje ndoa. Wanaweza kuzungumza wanataka kuvunja ndoa, lakini ikawa jambo gumu sana kuvunja ndoa. Lakini pia mimi simuombi Mwenyezi Mungu wala siwaombei wawe na wazo la kuvunja ndoa. Mimi natamani kuwaona wanaendelea kubaki mke na mume, kwa sababu kila mmoja ana jukumu. Abduli ana jukumu kubwa la kumlea Diva kiroho, kwa sababu Abduli amepata elimu ya dini vya kutosha. Amepata elimu ya dini ya kutosha. Kama anakosea, anakosea tu kibinadamu, lakini ana elimu ya kutosha ya dini. Diva amesilimu, amefuata Uislamu kupitia Abduli. Wajibu wa Abduli ni kuhakikisha kwamba anamlea Diva kiimani ili kuhakikisha anatengeneza hata baadaye kuwa kizazi chema, kwa sababu Diva amezaliwa na kukulia katika mazingira ya Kikristo ambaye ana Umarekani mwingi, uzungu mwingi. Sasa ili akae kwa sawa sawa kwenye dini, jukumu ni la Abduli. Misitamani kabisa ile ndoa ivunjike, kwa sababu tutampoteza Diva na tutapoteza vile vilivyopo katika tumbo la Diva, ambazo naamini kama Mungu ataleta kizazi kitakuwa kizazi bora.
Kwa mfano Dr. Sulle, wewe ndio ungekuwa baba wa Diva kuhusiana na hii ndoa yake, ushauri wako kwake ungekuwa ni upi?
Mimi hata kama si baba, kwa nafasi yangu tu kama mwanafamilia, kama rafiki yao, ndoa ya Diva na Abduli inaharibiwa sana na wasaidizi WAPAMBE. Unajua wale watu wawili wana WAPAMBE, na hasa mume, na hisi ana WAPAMBE wengi ambao sometimes hawamshauri vizuri sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndoa yao inagubikwa na stori za mitandaoni. Mtandao hautengenezi. Mtandao mara nyingi unaharibu. Katika mambo ya msingi, usipoutumia mtandao vizuri unaweza kujiharibia. Mtandao ni kama kisu kikali, unaweza kulia nyama au ukajitoa majeraha. Kwa hiyo unautumiaje ndicho kitakachokupa majibu ya faida au hasara za mtandao. Sasa wadogo zangu wale wana shida ya vitu vyao vingi kuviexpose mtandaoni, jambo ambalo sio sahihi sana kwa wakati walionao. Wanaongeza zaidi moto kuuwasha katika mafuta kwa kupeleka taarifa zao nyingi mtandaoni. Muda huu alitakiwa wawe na zile private katika maisha. Walitakiwa vitu vingi wasiviweke mtandaoni ili kuwasaidia kuishi maisha ambayo watu hawajui wakoje na wanafanya nini. Kwa sababu mtandaoni kuna mtu anaweza kushauri jambo hata elimu nalo hana, kwa ujinga wake tu anakushauri. Mtu anaweza kushauri kuacha wakati yeye hata elimu ya kuacha wala sababu za kuacha hazijui kisheria. Kwa hiyo mimi nadhani wapunguze kasi ya kuexpose maisha yao mtandaoni.
Na kwa sababu pia mume wa Diva ni mmoja kati ya watu wako wa karibu, kwa wewe kwa kuwa ni wanaume sasa, unadhani yeye anakosea wapi kwa mke wake katika hili ambalo linaendelea?
Siwezi kusema wapi anakosea, ninachosema tu kwamba wajibu alio nao Abduli ni kumlea Diva kiimani. Palipofika sasa, Abduli anahitaji kupata msaada wa kuwekwa pamoja yeye na mke wake kuyazungumza kwa njia ya busara zaidi ambayo inaweza kuleta matokeo chanya kwenye ndoa yao. Yaani saizi wasitake kuyamaliza mambo yao kwa kutumia mitandao. Yaani Diva kaposti, Abduli kajibu, Abduli kaposti, Diva kajibu. Huko kutaendelea kuwabomoa tu badala ya kuwajenga. Kwa wanahitaji mtu wa kukaa nao. Na ndio maana mimi nilisema nikipata muda wao wakipata muda tunaweza tukaonana tukakaa tukaona tunalifanyaje hili jambo. Kwa sababu mimi naweza kuzungumza na Diva kwa urahisi na kwa ukaribu, na naweza kuzungumza na Abduli kwa urahisi na kwa ukaribu. Naamini ndoa kwao ni bora zaidi kuliko kuivunja, kwa sababu madhara ya kuvunja ndoa, kabla hujaingia kwenye ndoa nyingine utapita kwenye mlango wa zinaa ambao una madhara sana, kwa sababu Diva bado kijana, damu inachemka, Abduli bado kijana, damu inachemka. Mwisho wa siku atamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasifanye anayompendeza badala wa yake wakaenda kufanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu? Kwa mimi ushauri wangu, bado anahitaji kupata ushauri kwa watu ambao wana uwezo wa kuwasikiliza, kuwashawishi, kuwaelekeza na kuwasimamia njia bora na sahihi ya kuimarisha ndoa yao badala ya kuivunja.
Leo kwenye place akati anatambulishwa Diva the Boss kwenye tamthilia mpya kabisa DSTV inaitwa Dosari, aliambiwa na akaulizwa swali kwamba Dr. Sulle alikuwa yuko tayari kuwapigia dua ili ndoa yenu isivunjike, na yeye akajibu kwamba anamuomba Dr. Sulle kwa sababu ni mshikaji wake wa karibu, mtu mwenye familia yake au zabana, apige dua ili talaka itokee haraka. Labda unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hicho?
Yaani mimi siwezi kufanya dua ya kutoa talaka. Mimi kwanza niko against na mawazo ya Diva katika kuachana. Mimi narudia tena msimamo wangu, sishauri kuvunja ndoa, na shauri kuijenga, kuitengeneza na kuimarisha ndoa. Mimi naamini ndoa ya Diva na Abduli bado iko hai na bado inaweza kutengenezwa ikabaki kuwa salama. Hakuna sababu ya kuvunjika ndoa ya Diva na Abduli, haipo. Yaani hawana sababu ya msingi ya kuvunjika ndoa mpaka sasa. Ukiwaweka watu ambao unasema kwa mujibu wa sheria za Kiislamu walipofikia hao waachane, Diva na Abduli hawajafikia huko.
Sawa. Bana Dr. Sulle bado ninaye hapa, napiga naye story mbili tatu. Nataka nijue sasa hivi kumekuwa na mwendelezo wa matukio mengi ya kuvunjika kwa ndoa za mastaa. Tumeona ndoa ya Shilole, tukaja tukaona ndoa ya dada yetu Dida, sasa tunakwenda kuiona ndoa ya Diva the Boss. Unadhani sababu kubwa inakuwa ni nini, Doctor?
Nilisema mwanzo, maisha mengi ya mastaa katika ndoa yako exposed katika mitandao. Kule wanapata washauri sio sawa. Kwa wanajikuta katika maisha anahisi kwamba kila anachoshauriwa na wafansi wake katika mitandao kinaweza kuwa ndio njia bora ya kuendesha maisha yake. Maisha siku zote ni private issue. Ni kitu ambacho inatakiwa nyinyi wawili mtambue nini malengo yenu katika ndoa, na je, mnayatekeleza? Kila mmoja anapata kile alichokikusudia wakati anaingia katika ndoa. Hayo ndiyo mambo ya msingi. Mastaa wengi, moja ya shida yao ni kuto kuzingatia hilo. Yaani katika maisha yao kila siku wanapenda kuishi maisha ya kuigiza badala ya kuingia katika ile maisha real, yani ile real style ya maisha ambayo wangeweza kuifanya na wakaishi vile ambavyo wanatakiwa kuishi. Sasa marafiki wanachangia, washauri wabovu wanachangia, wanajikuta ndoa zinavunjika mapema. Lakini kitu kingine, ukiwa star kunahitaji uvumilivu sana, lazima tukubali. Changamoto za kutongozwa tongozwa kwenye ustani kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi mtu star anaweza akashindwa kudumu kwenye ndoa kwa sababu ya ugomvi ya kiwivu, kwamba fulani kakupigia simu, fulani umeongea naye nini. Hayo mazingira mara nyingi sana yamekuwa yakibomoa mahusiano ama ndoa za watu mastaa. Sasa nini ushauri wangu mimi? Narudia tena, wawe na private katika masuala ya ndoa. Zinahitajika private sana, sio kila jambo unahitaji kuliexpose. Mengine lazima uyafanye private, na ndio ukamilifu wa kufanikiwa mambo hayo.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema baadhi ya mastaa ambao labda kama ni mwanamke ana umri mkubwa na mume wake akawa na umri mdogo, ndio maana ndoa hazidumu. Kuna ukweli wowote katika umri kwenye masuala mazima ya ndoa?
Hakuna ukweli, hakuna ukweli wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wote wawili wa aina hiyo. Yaani akiwa na umri mdogo alioa mke mkubwa, na akiwa na umri mkubwa alioa mke mdogo kwa umri. Kwa hiyo hoja ya kwamba eti mwanamke akiwa mkubwa mwanamume akiwa mdogo ndoa inaweza isidumu sio sahihi. Sio sahihi kabisa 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 kabisa, sio sahihi. Jambo miongoni mwa jambo ambaye yanasababisha ndoa nyingi pia kuvunjika ni umahiri, uwezo wa kutambua na kusimamia walionao wanamume katika kuisimamia ndoa. Hii nao ni changamoto nyingine ukitoa ile ya mitandao. Watu wengi wanaingia katika ndoa hali ya kuwa wanamume hawana elimu ya kutosha juu ya ndoa. Na ni hatari sana kuendesha gari bila kuwa na mafundisho, bila kuwa na training ya kutambua kuiendesha gari. Mwisho wa siku Katia leseni kondakta alafu ukamweka kwenye kiti cha dereva hali ya kuwa dereva anakwenda kupokea pesa. Shida iliyopo kwa wanandoa wengi, wanamume wengi hawana maelimu ya kutosha juu ya kuijenga, kuisimamia na kuielekeza ndoa iwe bora katika maisha. Watu wengi wanaoa kwa fashion, watu wengi wanaoa kwa kuiga. Fulani kaoa na mimi wacha nioe, fulani ana mke na mimi wacha niwe na mke, lakini anakosa kitu cha thamani katika maisha, nacho ni kutambua vipi anaweza kuisimamia na kuiisha. Mwanamke ni binadamu, ana utashi, ana maamuzi, ana furaha, ana hasira, anachukia, anafurahishwa. Mwanamume anatakiwa kutambua mwanamke vizuri kabla hajaingia katika ndoa, kwa sababu niliwahi kusema wakati fulani, mwanamke kuna wakati anapata wazimu wa asili. Yani mwanamke katika kila mwezi ana wazimu wa asili, yani anabadilika, anakuwa mcharuko tu bila ya sababu, na anaweza kufanya maamuzi na vitendo ambavyo akili ya kawaida inaweza kujiuliza hivi ni huyu huyu au mwingine, lakini ndio huyo huyo keshafanya. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maumbile ya kike, Mwenyezi Mungu kawaumba hivyo.
Hivi kuna ukweli wowote kwamba mwanaume au mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa anaweza kupiga dua ya kumtuliza mume au mke asirukeruke kwenye ndoa yake?
Yeye mwenyewe au kumtumia mtu inawezekana. Inawezekana ikiwa tu anajua hizo taaluma za kufunga na ipo hata mpaka dua ya kumkamatisha mumeo au mkeo kama ana chiti chiti.
Kwa maana ya kuchepuka.
Ndio. Alam Tara ni sura hiyo, ni sura Tifil, iko ndani ya Qur'ani. Wataalamu wanasema sura hii ikisomwa mara 73 alafu ukaiwekea nia kutaka kujua mwenzako mchepuko ana mchepuko au hana, yani lazima atafumania na wanaweza kung'ang'aniana.
Kwa maana ya kugandana.
Inawezekana kabisa.
Ushawahi kumsomea mtu na ikatokea?
Mimi nimesema hiyo sura inafanya, sijasema mimi nimefanya. Mbona tena unaanza kuleta mengine? Sura hiyo inaweza kufanya. Alam Tara inaweza kufanya vitu vingi. Hata kama kuna jitu bakhili kama nati halitaki kutoa, we una shida na unataka pesa yake, mpige Alam Tara 40, alafu ile 39 temea kwenye kiganja cha mkono, puliza, funga, alafu ya 40 isome unakaribia. Ukimaliza 40 kunjua, mpe mkono, msalimiane, afu nimekuja na shida ya milioni 5, atatoa bila hata kuuliza maswali.
Ndio maana mwamba una pesa sana. Inawezekana hizi dua unazitumia sana kiuangalifu.
Mimi sina pesa sana, mimi na pesa za kawaida tu za kubadilishia dagaa. Mimi sio tajiri. Na riziki tu ya kula ya uhakika, yani naweza kuchagua ninachotaka kula.
Jamii ya Tanzania inafaidika nini na Dr. Sulle?
Mengi sana. Yani siwezi kuyaorodhesha, lakini wakiulizwa Watanzania ndo wanaweza kuwa na majibu kwamba sisi tunafaidi nini kwa Sulle, kwa sababu Sulle ni daktari, kwa hiyo kuna watu wanapona. Sulle ni mhadhiri, kuna watu wanaelimika. Sulle ni baba, kuna watu wanahudumiwa. Sulle ni mume, kuna watu wanahudumiwa. Sulle ni jamii ana jamii na marafiki, kuna watu wanasaidiwa. Kwa hiyo siwezi kusema na watu wanafaidika, ni vingi, nadhani ni vingi, lakini siwezi kuvimention kimoja kimoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.